Naam. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na nikawa natafakari tu, ushaijua kwamba yule ambaye ni mpenzi wako, awe ni mkeo ama mme wako ama pia mpenzi wako tu, mchumba wako ambao mnapanga kuoana, amekusave vipi kwa simu yake? Unajua vile amekuandika, amekuandika nani? Ushaichukua simu yako kaangalia amekusave kama nani? Naam, kuna kisa kimoja kilitokea wapi? Eneo la Makongeni Thika. Napotafakari kuhusu kisa hiki, nikukumbushe tu kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number one umesubscribe chini ya video hii, click notification bell hapa juu, alafu iko hapa chini, then copy the link hapa juu na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba number one umesubscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam, kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Makongeni Thika. Naam, ambapo basi kuna polo moja kulizuka kizaazaa katika boma moja mtaani hapa baada ya kipusa kugundua kwamba mpenzi wake alikuwa amempachika jina Mchoyo. Yani amesave kwa ukiona alifika mahali, unajua kilichofanyika ni kwamba walikuwa wametulia, wamerelax, alafu vile wadada hufika mahali wana misplace simu. Kwa hivyo akashindwa, simu yangu iko wapi? Iko wapi? Akasema, hebu hii yako iko wapi? Ndio hii. Hebu acha nijiflash nione, nijue simu yangu iko wapi. Alipochukua kijiflash, akagundua kwamba kiflash simu yake kweli ilianza kulia, ilikuwa chini ya hapo kwa chini ya kitambaa moja ilikuwa imefunika. Lakini kile kilimshangaza sio simu kupatikana, ni kwamba mpenzi wake alikuwa ame-msave kama Mchoyo. Sasa anajiuliza kweli alikuwa mchoyo? Alikuwa anasema ukweli ama ni jina tu la utani la kuficha, sijui. Akiwa ni wewe upate mtu amekusave hivyo, what will you do? Utafanyaje? Ai, ati wewe ni mchoyo, mchoyo ama okay, nimeacha, usi overthink. Nikitoka kule Makongeni Thika, nikavuka moja kwa moja ambapo basi nikafika eneo la Narok mjini. Narok mjini kuna polo moja kimataani, demo aliyemgharimikia akihepa na mwingine. Naam, polo moja mjini hapa alijuta kugharamika kwa kipusa aliyempata gesti na walipatana tu, akagharimika, akatumia hela zake. Ushaiona mtu ambaye anafika mahali unapata binti mmepatana mahali alafu mmependana, mnapanga kuoana, so akamgharimikia, akaenda akamlipia, akapata kumbe alikuwa amelemewa kulipa karo ya college, akaenda akamlipia college fee na kadhalika, akijua kwamba huyu wakiendelea, akijua kwamba huyu ni mke, my wife to be. Ngoja apigwe na butwa, akagundua kwamba huyu dem ilipofika mahali amemaliza, ampata kazi, akaponyoka na jamaa mwingine, akaolewa kwa mwingine. Surely huyu dem hakujua ama alifanya makusudi, akaponyoka hivyo. Jamaa akabaki kulia kilio cha kwi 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 na kwe kwe kwe, ameachwa mataani. Ai, lakini kina dada unafanyaje wanaume? Ukitafakari juu ya hayo, mpendwa msikilizaji, ni kwamba nikafika eneo la Nyali Mombasa. Nyali Mombasa, dem mmoja ateta mumewe ni mraibu wa makahaba. Yaani mwanadada huyo wa hapa analalamika kuwa kwa ndoa yake inasambaratika kutokana na uraibu wa mmewe kutoka kwa wanawake wengine wakiwemo makahaba na wanawake wa watu. Yaani anasema mume wake anafika mahali haridhiki, hatosheki na anapotelea nje mpaka sasa unapata kwamba yeye haonekani kwa boma. Wanaume unafikaje tu mahali ati uraibu wako ni kwa makahaba kule nje na kadhalika, unaacha mke wako nyumbani. Kwani nia yako ni ipi? Ulimuoa kwa nini? Kama unajua kumhitaji, si ungeachana na yeye? Mbona ulimuoa? Hasa mama analia pale, anasema ai, ana uraibu wa makahaba huko nje. Sasa Mungu asaidie wanandoa, au sio? Nikielekea kumalizia basi nikafika Kaviani kule Machakos. Naam, ukifika Kaviani Machakos, huko ndio pia kulitokea kisanga kingine ambapo basi kuna polo mmoja wa hapa alishtuka mkewe alipomwambia peupe kuwa siku hizi hakuna mapenzi bila pesa. Kwa hivyo alifika mahali akamwambia, mimi ni mke wako ndio, lakini ukitaka tuje enjoy bedroom toa pesa. Kwa jamaa anajiuliza, kwani huyu ni kahaba ama? Nakwambia, na anamwambia peupe, toa pesa ndio angalau hakuna cha bure. Ai, imefikia hapo. Tulikuwa nafikiria tu mambo ni ya kule ugaibuni, pahala ambapo watu wanaandikishana contract ya ndoa. Sasa hapa Kenya pia ninafanyika wapi? Kaviani Machakos. Toa pesa ndio angalau. Ai, haya, wacha niachie pale mpendwa msikilizaji. Naam, wacha niachie tu pale. Lakini basi la kumalizia, wacha nimalizie tu hili. Kuna jamaa mmoja, mwanaume mmoja amelia kwa mkewe, amegoma kushiriki naye tendo la ndoa kwa miaka 3. Jamaa anasema hapana, nimekaa miaka 3 na yeye, lakini sasa ilioa nini? Na huyu mwanamke kwa nini unafikiria anakataa? Mambo ya wawili.
Mungu asaidie wanandoa, au sio? Leo wanandoa, Mungu asaidie. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, alafu click notification bell iko hapo chini, alafu itakuwa vema tena zaidi. Mie ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Narudia kusema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.